Pia niombe sana wafanyakazi bora, basi huko mbeleni tuandae wafanyakazi bora ambaye anayetokea kwa mamalishe bora. Kwa hiyo tuwe na wafanyakazi bora hata pale kwa mamalishe. Kuna watu tunapata ubwabwa mzuri, tunapata chai nzuri kwa babalishe mmoja au mamalishe mmoja. Pale kuna mhudumu yuko vizuri sana. Kwa hiyo tuwe na mfanyakazi bora ambaye anatokana na huko. Na tunahitaji tuwape tuzo wale ambao watakuwa wataalamu bora wa tiba asilia. Hiyo nayo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu tunafahamu wakati wa corona watu tuliendelea na shughuli hizo. Lakini pia hata wale wenzetu wa bodaboda kuwe na bodaboda bora, wale wa bajaji kuwe na bajaji bora. Hao wote ni wafanyakazi, si ndivyo jamani? Lakini pia sio mbaya mkaandaa na baa bora kwa mkoa wetu wa Mbeya. Ni vyema wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye sekta binafsi waweze kupewa mikataba ya kazi. Lakini pia madai ya wafanyakazi kama vile kule Kiwira coal mine, hilo na mimi nalichukua, na kwa bahati nzuri ni kwamba mbunge wa Kyela aliuliza swali na mheshimiwa waziri alijibu kwamba maandalizi yako tayari, kwa hiyo watalipa hela zao. Watumishi, tupendane, tushikamane, tutembeleane, tuijenge Mbeya yetu. Wito wangu kwenu, tuendelee kushirikiana na kusisitiza uwajibikaji na uadilifu mahala pa kazi. Ofisi yangu iko tayari kutoa ushirikiano wa dhati katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na ushirikiano kati ya vyama vya wafanyakazi na ofisi ziko wazi kwa yale ambayo mtaona kwamba ni ya muhimu kushirikiana, kujadiliana, na wakaribishe sana ofisini kwetu ili tuweze kushauriana.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliagiza wafanyakazi au watumishi waliokuwa na elimu ya darasa la saba waliondolewa kazini lakini hawakugushi vyeti walipwe mafao na stahiki zao zote. Tunaomba agizo hili litekelezwe na waajiri wote.
Lakini pamoja na hayo, tunaipongeza pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu kwa jitihada kubwa na nyingi ambazo imekuwa ikifanya kuhakikisha kwamba yale yote ambayo ina uwezo wa kuyafanyia kazi yanayohusu wafanyakazi inayafanyia kazi kama tunavyoona na tumekuwa mashuhuda wakubwa.